Yaani katika nyumba zote kabisa ambazo nyinyi mmeona na dalali wako, umeona hii ndio nyumba inamfaa tukae sisi.
Yaani mume wangu, hii nyumba ukiishi humu ndani, swala linaloitwa mawazo ondoa kabisa. Kuna burudani zote humu.
Sasa dalali, hebu tafutie nyumba nyingine bwana. Mimi sioni kama kwa sababu ya hapa.
Ah, mimi nataka hapa hapa.
Eh?
Ehe, mzee Kinasa, karibuni sana.
Mhm. Asante.
Bila shaka hawa ndo wapangaji wangu wageni.
Sasa nakushangaa unauliza mawimbi baharini tena? Ndo hawa, ila kwa hichi kitimbwitimbwi kilichotokea hapa. Ah, itabidi tufanye kazi ya ziada.
Nifanye kazi mie wakati dalali wewe? Nimekwambia nitafutie mpangaji anayeendana na nyumba yangu.
Mama, ni mimi hapa umenipata. Hapa nilipo napokuambia nimefika. Yaani nawaza huyu dalali sijui nimpe zawadi gani.
Zawadi ya nini wewe kumpa huyu mzee? Eh? Zawadi ya nini?
Kijana, zawadi haina, mbona haina umri? Eh? Hebu kuwa mpole, kama nataka kunipa zawadi na nipe tu, ndo naingojea.
Kwanza ngoja nilipe, asije akatokea mtu hapa akasema analipia.
Hilo nalo neno, maana nyumba yangu inavyopendwa.
Nicheke mie niongeze siku za kuishi. Hivi kweli wanangu, kweli kama mna macho hamuoni? Hata hayo masikio yenu pia hayasikii. Hivi nyinyi ni wa kukaa nyumba kama hiyo? Lo.
Hivi wewe ajuza, mbona unanitafuta tafuta sana wewe eh? Uliambiwa Israeli wa kuitoa roho yako ni mimi?
Sio kama nakutafuta Mama Mitoli, na kuambia ukweli, nyumba yako ina uchafu mpaka wa tabia. Wanangu, kwangu chumba kipo tena kizuri kikubwa tu, dirisha kubwa, fulu kiyoyozi. Na mpangaji akipika nyama, mimi mwenye nyumba wala siji na kibakuli.
Hivi wewe unachonitafuta kitu gani hasa?
Hebu Mama Mitole.
Unanitafuta kitu gani nakuuliza?
Hebu.
Kwenda huko bwana. Nikutafute nini wewe? Nikutafute nini?
Hebu basi Mama Mitole, kaa chini bwana. Mimi mmenipa kazi ya udalali bwana, mkunipa kazi ya ushahidi na uamuzi hapa kwa muamua ngumi.
Mama, shika. Hii nyumba mimi ndo chaguo langu. Tunahamia lini mama?
Nafasi yenu tu. Ikiwezekana lete mate tuhesabu pesa.
Pesa vipesa. Ha.